Ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, wewe unayo ile iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, tazama, wewe u mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu. Sema iliyo yangu. Alafu safi kabisa. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa hiyo leo utajifunza kanuni za uchumi zilizoko kwenye mfano huu wa talanta. Amen. Yes. Huu ni mfano wa biashara, sio mfano wa kawaida tu, ni mfano wa kibiashara. Of course una picha ya kile ambacho Mungu atakifanya siku ya hukumu kwa wanadamu wote pia, kwa sababu wale wasiozalisha unaweza ukaenda mbinguni lakini ukajikuta yani wewe ndo uliingia tu afu mlango ukapita. Yaani kidogo wakubali na mlango, lakini kwa sababu tu ulikuwa umeokoka na ukawa mtakatifu umeingia. Mbinguni hatutaweza kufanana wote kwa sababu Mungu amewekeza kwetu na anatarajia tuzalishe. Bidii yako ya kuzalisha ndio itakayoamua mbinguni utakuwa na utukufu mkubwa kiasi gani. Huo ndio uhalisia. Yaani anayefanya kazi kwa uregevu na mwenye bidii hawezi kuwa sawa mbinguni. Mungu alishaweka kanuni nasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani unafikiri mtu ambaye mwaka mzima hajamshuhudia hata mtu atafanana na ambaye anahubiri kila siku, au walau kila wiki kuna watu hata watatu wameokoka kwa sababu yake? Huyo Mungu atakuwa ni dhalimu. Sasa wote mvae taji zinazofanana? Hakuna. Kwa hiyo mbali ya mfano huu kuzungumza kuhusu hii habari ya hukumu itakavyokuwa inafanana, hata ile inayofuata kwa habari ya kugusa maisha ya watu, hizo kuanzia mstari wa 31 na kuendelea, ile ni watu walivyogusa maisha ya wenzao, kondoo na mbuzi. Yote hii sura inazungumzia hukumu. Kutakuwa na hukumu. Kundi la kwanza ni kwa kutozalisha vipawa, karama na huduma na vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Alafu hukumu ya pili itakuwa ni endapo kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo kuna watu ambao watakamatwa kote huku kwenye kuzalisha vipawa, karama, vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yao hawakuzalisha, na kwenye kugusa maisha ya watu hawakugusa kwa sababu walikuwa wanadai hali yao ni mbaya. Of course ukifeli kuzalisha vipawa, karama na vitu ulivyo navyo, automatic utakuwa maskini. Na ukishakuwa maskini utatafuta sababu ya kusingizia, Mungu, mimi mwenyewe nilikuwa na hali mbaya, ningesaidiaje wakati mwenyewe nahitaji msaada. Kwa hiyo tayari utaferi kote kote, utaferi huku, utaferi na kule kwenye kugusa maisha ya watu. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nitaka niyazungumzia hapa. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza hapa, kama mfanyabiashara, Mungu hatakuamini na fedha au mali au utajiri zaidi ya uwezo ulionao. Mungu hatokuamini na fedha au mali au utajiri zaidi ya uwezo ulionao. Mstari ule wa 15 tusome pamoja. Mungu hatompa mtu yoyote, hata kama anakupenda kiasi gani, anajivunia, anasema, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Hakuna kama yeye duniani. Yaani hata Mungu alikuwa anakupenda kama Ayubu. Inapokuja swala la pesa, mali na masuala ya uchumi, Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hauna uwezo nacho. Hatakupa kitu zaidi ya uwezo ulionao. Yaani hiyo ndio kanuni ya Mungu. Mstari wa 15 hapo tusome pamoja. Akampa mmoja talanta ngapi? 5. Na mmoja talanta, na mmoja talanta. Kumbuka wote ni watumwa wake. Lakini angalia kwenye kugawa talanta, kwa sababu tuzijumlishe pamoja labda tupate jumla. 5, 2 na 1 ngapi? 8, sio? Tukigawanya kwa 3, 2. Basi tungefanya kwamba mmoja akampa 3, mwingine akampa 3 na mwingine akampa 2, warau unaona kama wangekuwa amegawa fair, sio? Lakini kuna sababu iliyosababisha wakati wa kugawa huyu bwana anayezungumzwa hapa ana tofauti na Yesu. Kwa sababu Yesu naye amekuokoa wewe, amekuweka katika mwili wake ambao ni kanisa, na amesafiri kwenda kuandaa makao. Alafu atakuja kutuchukua twende tukatoe hesabu ya tulivyotumia muda wetu wa kuishi. Kwa hiyo haina tofauti sana na Yesu. Umenielewa vizuri eh? Ehe, sasa ukisoma ule mstari 15 anasema huyu akampa 5, huyu akampa 2, mwingine akampa 1. Angalia jambo la msingi ambalo ndo nataka ugundue hapo. Kwa alafu mmoja akampa 5, mwingine ngapi? 2, mwingine ngapi? Haya, tusome maandishi yanayofuata. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Alafu akasafiri. Ambacho unakigundua hapa, akuwapa rafli kwamba wewe leo umenifurahisha kuliko siku zingine. Leo wewe umependeza kuliko wengine. Leo kwa maana yake ninapokushirikisha mambo, maana yake kazi yako ni kwenda kuyafanyia nini? Kazi. Kwa hiyo kanuni, baadhi ya kanuni kama hizo nilizoshare. Nilikuonesha ulimwengu wa fedha unatawaliwa na makundi manne, nilikuonesha mambo ya muhimu mfanyabiashara anayahitaji na yanapatikanaje, yanapimwaje. Nafikiri unakumbuka. Alafu juzi Jumapili nikashare na wewe kutoka Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna wengine ndio wanafungua sasa hivi kwa sababu hawakuona cha kwamba kulikuwa na umuhimu wa kurudia wiki nzima. Sasa hivi ndio mtu anafungua. Oh, kumbe ilikuwa Wafalme, ndio. Sawa, usijali, wewe si ndio mfanyabiashara. Usijali. Yaani maana yake kadri unavyoendelea kupuuza vitu ambavyo ni vya muhimu, ndio namna ambavyo unaendelea kuchelewesha muda wako wa kuwa juu. Ni yaani unajua unapochelewa kuanza kuishi kanuni fulani, ni sawa na mtu aliyechelewa kuanza safari. Narudia tena, unapochelewa kuanza kuishi kanuni fulani uliyoijua, huna tofauti na mtu aliyechelewa kuanza safari. Yaani kwa mfano, mtu aliyetoka hapa saa 12 asubuhi anaelekea Mwanza kwa basi, tayari sasa hivi atakuwa ameshavuka Dodoma, anaitafuta Manyoni Manyoni muda huu. Si sawa? Sasa tuseme na mwingine naye aanze safari sasa hivi. Ni kweli huyu alianza safari sasa hivi lazima atafika Mwanza tu. Uongo ukweli? Sema tofauti yake na yule aliyetoka asubuhi, yule wa asubuhi atafika Mwanza kabla ya mwenzake. Sasa tufanye Mwanza ndo mafanikio au kwenye level za mfanyabiashara mkubwa na mwekezaji. Aliyeanza kuishi kanuni mapema atatumia muda mchache kutoboa kwenda kwenye mfanyabiashara mkubwa na mwekezaji kabla ya huyu mwingine ambaye alikuwa anazijua lakini anaendelea life as usual. Business as usual. Yaani anaendelea na ujinga ule ule wakati ameshajua kitu sahihi cha kufanya. Kwa hiyo matokeo yake ukija kuchangamka na kusema naanza kufanya vizuri, utaanza na utakwenda, lakini tofauti yake ni kwamba wakati wewe unafika kule mwenzako anaweza akamisha anza safari ya kurudi, mtakutana njiani anarudi. Umeona tofauti? Ni sawa na mtu ambaye anataka kupanda mti. Aliyepanda mti miaka 20 iliyopita safari tayari ana mbao na furniture nyumbani, nafikiri furniture kabisa. Wewe uliyepanda leo, ni kweli ukizingatia kanuni za kutunza utakuja kuwa mti wa kutoa mbao kabisa na furniture zitatoka, lakini miaka 20 ijayo. Unaona tofauti sasa? Kwa kila unapopuuza kanuni unachelewesha muda wako wa ukuu, muda wako wa kuwa mtu wa maana kwenye jamii. Kwa mfano, unajua umuhimu wa kufunga, kuomba na nini, lakini ufanye. Ndio unachelewesha muda wako wa kuonekana na wewe katikati ya watu. Unajua umuhimu wa ibada lakini unaishi kiholela, unachelewesha muda wako.
Tutaendelea kuwasoma akina Ayubu, akina Ibrahim kama gazeti. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinaitwa uwezo kwenye maisha ya mtu, uwezo. Kwamba huyu mtu ana uwezo au hana, tunaangalia anajua kanuni zinazokiendesha kitu husika anachofanya. Kama ni biashara, kuna kanuni zake. Kwa mfano kwenye biashara ndio hiyo tulishakwambia, biashara hiyo biashara bila bidhaa, bila mteja na bila muuzaji. Lakini pia sio tu bidhaa, kwenye biashara kuna bidhaa na kuna huduma. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya muhimu. Yaani kabla ya kusema hivi nikipata mtaji nitaanza biashara, lazima ujue biashara ni nini. Biashara ni kuuza bidhaa au huduma. Umeelewa sasa? Yaani hiyo ndio basic. Kabla ya kupata mtaji, cha kwanza unapaswa kujua hiyo. Baada ya hapo nahitaji nini? Maana kama biashara ni kuuza huduma au bidhaa, maana yake ninayemuuzia ni wa muhimu sana. Maana yake tunaongelea watu sasa hapo. Umeelewa vizuri? Nikiwashika wanunuzi vizuri, nimeondoa biashara ya nitakuwa mfanya biashara mwenye matokeo. Nikiwapoteza wanunuzi au nikawakera wanunuzi, biashara nitaila mwenyewe. Nitamuuzia mke wangu na watoto, au tutakula nyumbani. Si umeelewa kitu? Haya, nikiwa mvivu, labda sina bidii, tulizungumzia bidii. Automatic nitajichelewesha. Sio kwamba sitauza, lakini nitajichelewesha. Kwa mfano labda wewe tulizungumzia kwamba bidii inapimwa pia kwa mwendelezo. Consistency. Kwa mfano unafungua duka, kuna siku unafungua saa 12, kuna siku unafungua saa 2, kuna wakati mwingine unafungua hata saa 6. Yaani haueleweki. Kwa hiyo kuna mtu kuna siku alibahatisha saa 12 hapo tumefungua, akanunua bidhaa, kwa hiyo akawa anafikiri kwamba kesho mwai mapema, yule anafungua duka mapema. Anakuja anakuta hajafungua. Saa 2 bado, saa 4 ndo linafunguliwa. Kwa maana yake hata kama walikuwa wanakupenda kiasi gani na hawataka kununua kwa mwingine, watalazimika wanunue kwa mwingine kwa sababu ya uharaka wa bidhaa. Hapo hautasema nimerogwa, hautasema uchawi, roho za kuzuia vita katika biashara, hakuna. Hapo ni wewe tu umeferi kwenye bidii. Nisema bidii ni nini? Ni mwendelezo. Ndio maana kama unaona mimi nimekuwa na ratiba ngumu hapa. Ijumaa nilikuwa mtaani na ubiri asubuhi, mchana nikaenda kwa watu wa AICT kwa ajili ya semina. Usiku nikaja mkesha. Nilibakiza masaa mawili kutoboa. Nilikesha mpaka saa 9 nikaenda kulala ili saa 3 asubuhi niende nao kwenye ratiba yao ya gerezani. Na nimekwenda nao gerezani, tulipewa robo saa. Nilihubiri robo saa, nguvu ya thamani. Alafu nikatoa nafasi kuokoka kwa watu 35. Kwa hiyo nimewin. Tukaenda nao kwenye kambi ya wazee kule Kigamboni. Wakati tunakwenda, sitaki kupoteza muda, nikawa natumia ule muda saa moja la njiani kwenye foleni kote ninawafundisha ili ni save muda. Wakati wa kurudi ninajibu maswali yao ili ni save muda. Alafu tukafanya na semina jana kama kawaida masaa mawili. Nikarudi. Nimerudi nimepumzika asubuhi saa 10 niko studio kwa ajili ya kipindi cha redio mpaka saa 12. Alafu ibada ilikuwa inaanza saa 2:30 kule. Ingawa mimi nimetoka hapa saa 3. Nikawahi ibada, nikaendesha ibada yao mpaka saa 7:30, saa 8 kasoro. Ndio nikaanza kuja hapa. Kwa nini? Kwani nilikuwa nashindwa kuambia jamani nimealikwa semina wiki tuahirishe. Hakuna haja ya kukutana. Hapana, najua njia mojawapo ya kukifanya kitu kiwe na matokeo na Mungu anafuatilia, anaangaliaga mwendelezo. Kwa na Mungu kabla hajawapa pesa, ingawa mimi natamani Mungu awainue awabariki, anaangalia aliyeanza kuwakusanya kwenye ibada hizi ni mwaminifu. Kwa hiyo Mungu anajali sana. Ndio maana nikasema lazima iwe isiwe. Baba Jonathan, usinihurumie. Wewe endesha pikipiki, kukiona kuna upenyo katikati ya magari pita, hatufi, twende. Watu wanasubiri. Maana najaribu kuonyesha mimi na bidii katika biashara yangu. Hii ndio biashara yangu. Wewe je? Ungejipa na rivu kidogo na mapumziko. Nitaendelea Jumanne. Kwa hiyo ukiwa na ratiba, kwa mfano ukapata hata kasafari tu, kesho uuzi bidhaa zako. Unapumzika. Tena hapo nasema namshukuru Mungu kwa sababu nimejiajiri, Wengi wanafikiri kujiajiri, wengi neno kujiajiri maana yake ni tiketi ya kuwa mvivu. Ndio maana yake. Yaani kwamba naweza nikatoka safari Dodoma nikafika saa 8, alafu baada ya kufika nitapumzika hiyo yote na kesho yote, alafu kesho kutwa nitaanza biashara. Umeona? Alafu anakwambia, ya unajua uzuri wa kujiajiri ni kwamba upelekeshwe na mtu. Unapaswa upelekeshwe na malengo. Umenielewa eh? Yaani maana yake mimi kuna target naitaka. Kuna mahali napataka, yaani natamani ifike mahali labda mpaka Disemba tukisema ibada ya biashara watu mnakuwa mmejaa mpaka huku, mimi inabidi kusimama huku. Kuna target naitaka. Kuna mahali napatafuta na mimi natafuta faida hapa ujue. Kwa hiyo nafikiri wewe ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara wa design yangu. Kwa hiyo tutaona mimi nikiwatangulia kufika mtaniambia nilikuwa napoteza muda wangu kwa nini. Mimi malengo yangu yakitimia kabla yenu. Tunakwenda vizuri eh? Haya, tuendelee kidogo. Sasa jambo la pili ambalo linaonyesha kwamba una uwezo. Nimesema jambo la kwanza ni kujua kanuni zinazokitawala kitu au zinazokiendesha. Jambo la pili ni taarifa sahihi. Taarifa sahihi. Katika ile eneo la taarifa sahihi nitakusaidia kukuonesha kwa nini Bakhresa atapata hela yake au nani yule Dewji atapata hela yake ambayo alikuwa wamewagawia wale maskini na ombaomba mtaani eh? Unajua ni hivi, ukichukua zile hela ukawapa maskini, kwa mfano labda utajiri wote wa Dewji tufanye kwamba ni bilioni 800 mfano. Sasa tufanye hivi, tuwagawie maskini kadhaa, kila mmoja milioni mia mia mtaji. Milioni mia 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 kwa bilioni 800 ni ngapi kwa mfano? Milioni mia mia kwa bilioni 8. Tunapata watu wangapi? 10,000. Tunapata watu 80,000 au ngapi? 80,000. Hawezi kuwa watu 80. Bilioni 800 gawanya kwa milioni 100. Yaani maana tunasema kwamba tukupa milioni 10 haiwezi kukusaidia, tunakupatia milioni 100 kabisa. Eh? Alafu tuone ili usiwe na visingizio. Utapata ngapi? Kwanza kuna mtu anaweza akagawanya bilioni. Wewe hesabu ulisoma hesabu ya nini? Hujapata tu. Katakata masifuri yale. Au kichwa chako hakikati masifuri siku hizi. Kata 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 kata. Anyway, kwenye bilioni 1 kuna mia mia ngapi? Labda nikusaidie. Ziko 10. Kwa hiyo bilioni 1 ni watu 10 watapewa. Sasa zidisha mara 800. 8,000 sio? 8,000. Tukichukua bilioni 800 za Bakhresa tukawagawia maskini 8,000 milioni mia mia. Kwa tutakuwa tumesema tumepata mamilionea wapya 8,000. Si sawa eh? Baada ya muda atarudisha hela zake. Unajua kwa nini? Ni kweli huyu ana hela lakini hana taarifa. Utajiri kwa mfano, kwa mfanya biashara, ili uwe tajiri unahitaji taarifa. Taarifa tu, taarifa sahihi. Mfano, Bakhresa tukimnyang'anya hela, ni kweli tumemnyang'anya hela, lakini yeye anajua wapi wanahitaji ngano kwa spidi, ambako huyu maskini mwenye milioni 100 hajui. Kwa sababu hii milioni 100 sijui nifanyie nini, acha niweke benki nifikirie cha kufanya. Unaona, kwa hiyo hela imekuja lakini imekuta mtu ambaye hana taarifa. Kwa hiyo anatunza hela ili atafute taarifa. Hata hapa nikikwambia kwa mfano sasa hivi nikakupa bilioni 100 utafanya nini? Unasema kwanza nitamuomba Mungu. Yaani hiyo ni ushahidi kwamba huna taarifa. Yaani kwa haraka unaweza kuonekana kama wa kiroho hivi kwamba nitamuomba Mungu nisije nikakurupuka. Lakini ukweli sio kweli kwamba ni kweli unamuomba Mungu. Unamuomba Mungu kwa sababu hujui cha kufanya. Na una hofu kwamba ukiingiza hela hiyo kokote itaisha kwa sababu huna uhakika na unachotaka kufanya. Umeelewa vizuri? Sasa tofauti yake na Bakhresa ni kwamba Bakhresa yeye hela imechukuliwa imegawiwa kwa maskini. Sema taarifa hazijachukuliwa zikagawiwa kwa maskini. Tayari anamjua mtu fulani ambaye ana hela ya kutosha, ambaye anaweza akaenda akaongea naye kwa marikauri.
Ya kwamba si unajua nilikuwa na supply kabla serikali haijanyang'anya hela. Kwa hiyo ninajua wapi mzigo ulikosema sina hela. Kwa uaminifu niliofanya wakati nikiwa na hela. Unaonaje unipe hela mimi nikakuchukulia mzigo? Na uchukua mzigo na kuletea, alafu ndo unanipa ya kwangu. Huyu mtu atakubali kwa sababu jamaa amesha perform kwa uwezo wa kuridhisha wakati akiwa na hela. Kwa hiyo hata kujua hilo tu tayari yuko mbele ya muda kuliko hao waliogawiwa hela. Umeona tofauti? Kwa hiyo utagundua biashara ni taarifa tu. Kwa mfano unaweza kukuta kuna sehemu nyanya mpaka zinaoza, halafu kuna sehemu nyanya kisado shilingi 5,000. Sema sasa muuza nyanya ambacho anakosa hapa wa Dar es Salaam wa kisado cha 5,000 anakipanga. Huyu muuza nyanya wa Dar es Salaam ana kisado cha 5,000 anakipanga hapa, anasubiri watu waje siku nzima. Kisado cha 5,000. Wakati kama angekuwa na taarifa sahihi angeweza kumwacha hata mtoto wake anamuuzia kisado kilichoko hapa, akachukua hela akaenda kule ambako nyanya zinaoza sehemu fulani deshi. Kuna mtu amelima nyanya na zinauzia shambani au zinauzwa bei che, unakuta hata kisado shilingi 1,000. Ila hajui. Kwa hiyo atauziwa kisado shilingi 4,000, yeye atakiuza 5,000, atapata 1,000. Umeona tofauti? Ndio tunapozungumzia uwezo tunaongelea uwezo ndio huo. Yule aliyezalisha tano hakuzalisha tano kwa sababu ni nyingi. Alizalisha tano kwa sababu anajua wapi na wapi ambako naweza nikaziwekeza zikarudisha. Niziweke wapi, niziweke wapi. Huyu mwenye moja angekuwa anajua wapi ambako mwenye tano amepeleka, na yeye angepeleka huko akawekeza kwenye hicho hicho, moja ingeleta moja nyingine. Warao. Si sawa? Kwa sababu inaonyesha kwamba kila moja ilikuwa inazaa moja, wa mbili mbili zilizaa mbili, maana yake moja moja inazaa moja. Kwa hiyo huyu angepeleka moja mahali sahihi, angepata moja nyingine, wangemkuta na ngapi? Kwa hiyo shida ya huyu aliyefukia, alifukia kwa sababu hajui cha kufanya. Ndio maana alisema hivi, ambaye sikuelewi, unavuna usipopanda, una kwa hiyo nikaogopa, nikaitunza, akija nimrudishie kwa sababu sijui cha kuifanyia. Ndio unaona sasa mwenye mali anaanza kumpa wazo. Anamwambia wala usingeichukua ukawapeleka kwa watu wao riba. Unaona maana yake huyu ana taarifa, huyu mwenye hela anaelewa njia zake ambazo anazitumia kuzungusha ile hela yake. Kwa hiyo mojawapo ni kwamba usipozalisha direct, basi peleka hata mahali wakupe riba. Umeona? Unaona tofauti ya tajiri na maskini. Yule tajiri yani kwa haraka haraka, yani kwamba umefeli kuzalisha, hata kupeleka tu kwa watu wa riba. Yani maana yake ana masuluhisho, ana taarifa ambazo huyu aliyefeli hana. Umeona kitu eh? Huo ndio unaitwa uwezo sasa kutosha. Umenielewa vizuri? Acha nikupe mfano. Kwa mfano EFM na TV hii. Ukienda hivi cha TV ni shilingi milioni 3. Haya, redio nusu saa milioni, saa zima milioni 2. Saa moja milioni 2 ndio wanavyofanya. Lakini mimi ambaye nimeshafanya ninajua taarifa ambazo wengine hawajui. Maana mimi najua namna ya kupata hata hela ya kipindi kimoja ikaendesha cha mwezi mzima. Kwa hiyo mchungaji mwingine akija akatajua bei, anasema haya nakwenda kujifikiria nitarudi. Mimi tayari nimeshajua, ndio maana siwezi kutoka tena hapo. Kwa hiyo unaweza kukutana na neno la Mungu zuri, ana ujumbe wa Bwana kabisa, lakini hajui cha kufanya. Kwa matokeo yake inabidi ahubirie kanisani kwake peke yake. Sasa sio kwamba fursa hazipo kwenye maisha, zipo, lakini hauna taarifa za kutosha. Hauna nini? Taarifa za kutosha. Yaani hiyo ndo ya kushika. Nimesema uwezo unapimwa na kwamba mtu ana uwezo, tunapima vitu gani? Kanuni. Anazijua kanuni zinazokiendesha au kitawala kitu fulani, lakini B yake ana taarifa za kutosha. Hayo ndo mambo mawili makubwa ambayo yanaitwa uwezo. Labda cha tatu ni nidhamu. Nidhamu. Kwenye hiyo uwezo, unajuaje kwamba mtu huyu ana nini? Ana uwezo. Unaangalia hayo mambo. Jambo la kwanza, anazijua kanuni za kile anachokifanya. Mbili, ana taarifa za kutosha sahihi. Cha tatu, ana nidhamu.
Ukitaka kujua kama mtu ana uwezo, unaangalia nidhamu yake. Nidhamu yake. Nidhamu. Nini maana ya nidhamu? Ni uwezo wa kuendelea kufanya kitu sahihi hata kama hakupi matokeo wakati huo. Yaani lugha nyepesi ya neno nidhamu. Usije ukacomplicate sana nilikuwa na adabu. Yaani adabu, na hata neno adabu bado ni kuendelea kufanya kitu sahihi. Kwa sababu sema huyu mtoto anasalimia wakubwa, wakija wakubwa anawapisha kwenye kiti. Yaani maana yake anafanya kitu sahihi hata kama akimlipi wakati huo. Kakupisha yeye kashikilia bomba. Kwa kweli ni kama hajapata matokeo ya alicho. Lakini amefanya kitu sahihi. Kampisha mtu mzima akalia kiti. Ndio simple maana ya nidhamu ni uwezo wa kuendelea kufanya kitu sahihi hata kama kupe nini matokeo. Hiyo tunaita nidhamu sasa. Uwezo wa kuendelea kufanya kitu sahihi hata kama hakikupi matokeo. Sasa kwa mfanyabiashara, uwezo wa kuendelea kukomaa na biashara hata kama inakukata, lakini unaona kabisa hii wakati nimepata wazo na wakati nimefuatilia taarifa zake kuhusu soko, wapi pa kununua, wapi pa kuuza, nimeona kabisa hela ilikuwemo. Kwa hiyo ikikukata au uachi biashara, unaangalia nimekosea wapi. Sio unapata picha? Kwa mfano mimi ningekuwa naacha kazi ya Mungu kwa sababu matokeo hayaji haraka, ningekuwa nishaacha. Tulipoanza tulianzia Oysterbay kwa wakwe zangu. Ili kanisa limeanzia Oysterbay nyumbani kwa wakwe. Wakati nimekuja Dar kwa mama mkwe pale. Tulianza watatu, mimi, mke wangu na binti mmoja hivi ambaye sasa hivi wala hayupo hata kanisani. Haya, tukaendelea endelea kama miezi mitatu ya kwanza au minne, tuko sijui watano sijui wanne, halikui kanisa. Hadi tunakuja kuhama pale, tumekuwa kama tulikuwa kama ngapi Gaston? Tunafika 10 tu wakati tunahamia Mwenge. Tulishafika 10. Tulikuwa tumefika 10. Katika kukaa kwangu hapo ndo akaja Baba Jonathan na matatizo yake, na yeye akaja. Akaniambia matatizo yake nikayatatua. Alikuwa anasali kwa mchungaji mwingine naye anafundisha vizuri tu. Kwa kutatua ile tatizo lake akasema sasa ninahamia hapa naleta na mke wangu. Maana yake huduma inayotolewa inakidhi vigezo na kuliko kule nilikokuwa. Hapa hakuna hata vyombo, wakati hakuna vyombo, hakuna chombo, hakuna sijui speaker ni mdomo wangu. Hakuna viti, nachukua viti vya sebuleni kwa mama mkwe ndo nawawekea. Hakuna viti hata vya plastiki vya hivi. Lakini nitaleta na mke wangu na watoto, haya akaleta. Hivyo hivyo. Kwa tukaendelea tukafika kama 10, tukahamia Mwenge. Tukaenda vizuri Mwenge kwa sababu tulianza redio pia na nini. Haya, tukafika karibu 50. Tulipohamia huku tukabaki kama 6 au 7 tu. Huku ni mbali, watu wanasema ni mbali, tunapenda mahubiri yako lakini huku ni mbali. Wakaniacha. Rema aliniacha. Kwa hiyo akaniacha, akasema tutakuwa tunakusikiliza redioni. Hatuwezi kuja huko, ni mbali. Tulikuwa tunajitahidi, tunatoka Gongo la Mboto tunakuja Mwenge. Tunatoka wapi? Mbagala tunakuja Mwenge. Ila kutoka tena hapo uende gari ya Tegeta, alafu na bado panda bajaji tena. Kwanza masaa yenyewe ya kusafiri njiani. Hujaweka muda kukaa ibada. Utafika nyumbani saa 4 usiku. Kwa hiyo watu wakaniacha bwana. Na hao saba wenyewe nisipokuwepo wanasali Pastor Deo na mke wangu na Eskaka na Gaston labda wanne. Yaani kuna wakati ambapo ulikuwa unatamani kwamba Mungu, kanisa likiwa kama ni hapo nimebaki kufanya biashara tu. I say nitakuwa nimefanikiwa. Yaani hapo ndio picha yako kubwa. Unahesabu kwa makini unafika 16. Yeah, Baba asante leo kwa sababu watu wameonekana wengi. Unaelewa? Hivyo hivyo. Hivyo hivyo mpaka itafika mahali tutaacha kuhesabu sasa. Itafika mahali utakuwa uhesabu tena, huna muda wa kuhesabu. Utahesabu ili weje? Watu wameshafika. Ulikuwa unaweza ukahudumia watu wanne vizuri, utashindwa kuhudumia watu 50 waliokuja. Kwa hiyo huna muda, mara 1000, mara 5000, huna taarifa, wanaongezeka tu. Database zinakuwepo za kanisa, si mtu akijoin unaona. Kundi la vijana wanasema sisi tuko kadhaa, unaona. Lakini wakati huo sio tena na hesabu. Unaona. Sasa ndivyo ilivyo kwenye swala zima la nini? La kupima uwezo. Mtu mwenye uwezo Tunamuona kwenye eneo la nidhamu, anavyoendelea kufanya kitu sahihi hata kama haoni nini. Ndio ile ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Bwana akanijibu akaniambia, iandike njozi au iandike ndoto yako, andika unachotaka kufikia, unachotaka kuwa. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Alafu akasema, ijapokawia ingoje, kwa maana haitasema nini? Haitasema uongo, kwa maana ndoto hiyo ni kwa ajili ya wakati wako ulioamriwa. Kuna wakati wa Mungu. Wana wasikia mnaimba wakati wa Mungu ukifika sijui nini na nini na nini, wakati wa Mungu. Hilo neno mnaliimba tu bila kujua. Wakati unasubiri wakati wa Mungu unaendelea kufanya vitu sahihi hata kama huoni nini. Sasa sio kwenye huduma tu, hadi kwenye biashara. Unajua kabisa nilichofanya hapa sina mahali nilikovuja, hii hasara nimeipataje? Unaitafuta kwa utulivu, kwa maombi, kwa nini, mpaka mwisho wa siku unagundua, nimegundua kumbe nilikuwa nauza hivi na hivi na hivi. Kwa mfano, kuna mtu mmoja aliniambia ana bidii, ameuza zile nini popcorn zile za kuuza kwenye mastendi zile. Anasema ninauza zinatoka vizuri, sema changamoto ni kwamba sioni hela, ila kuuza zinatoka. Akana niambia, au kuna sehemu kuna watu kuna chuma urete au kuna nini, mchungaji sielewi, sioni hela. Nikamwambia tupige hesabu pamoja. Akapiga hesabu akaniambia kwenye kila kilo moja anapata mifuko 16 ya 500 500 ambayo ni 8,000. Sawa? Sasa nikamwambia nipigie hesabu vizuri wewe gharama unazoingia. Akasema mahindi sijui yale kilo moja ananunua shilingi 3,500. Mafuta anatumia nusu lita ambayo ni 3,000. Sawa? Sisha kwa ngapi hapo? 6,500. Ana mifuko ananunua mifuko. Alafu ananunua zile rangi. Alafu na sukari sijui ya buku sijui ya ngapi. Kwa hiyo zikawa zinakuja karibu 1,000, 1,000 na kitu, sijui 11,000. Alafu yeye anatoa ile kilo anauza shilingi 8,000. Sasa akawa anaona hela haionekani lakini zinaisha, watu wananunua wengine. Sasa alivyo mjinga akaja akaniambia nikapata watu wa jumla jumla hawanunui, kwa hiyo nikawa nauzia 350 350. Kwa hiyo zikawa nikitengeneza tu ndani ya nusu saa zimeisha. Eti anafikiri anauza zinatoka, kumbe watu wanamchora. Nikamwambia rafiki yangu hakuna chuma ulete, hebu tukae tu chini tuhesabu. Akajishangaa alivyo mjinga, alafu ana degree. Sio, umeelewa kitu? Sasa kama unafanya kitu sahihi na wakati unaanza kufanya ulikuwa unaona kabisa faida ipo, unapopata hasara sio kuacha. Unapopata hasara unarudi kukagua, nimeharibu wapi? Mbona hesabu zilikuwa zinakubali? Maana yake aidha au kuhesabu vizuri tangia mwanzo, au hapa kuna mahali utakuwa ulivujisha tu. Kwa kishagundua, maana yake sasa hiyo inakupa nguvu ya kwamba narudi tena safarini nikiwa nimeziba kila mwanya wa kufanya nini? Wa kupata hasara. Sio kusema sasa nahamia kwenye, nilikuwa nauza viatu nahamia kwenye mikoba. Kubadilisha biashara kutakusaidia kufanikiwa. Shida sio biashara, kila biashara inalipa. Kila biashara inalipa. Kila biashara unaifahamu duniani inafanyaje? Ishu ya msingi ni kwamba upatie hesabu zake na ufanye kwa usahihi basi. Umenielewa vizuri? Sasa kwa hiyo kwenye uwezo nimeweka neno, nimeweka bidii pale. Kama kati ya vitu vitatu vinavyopima kwamba mtu ana uwezo ni bidii. Ah, no, sio bidii. Nini? Nidhamu, samani, nidhamu. Nidhamu. Na ambayo nimeidefine kama uwezo wa kuendelea kufanya kitu sahihi bila kujali matokeo yapo au hayapo. Juzi nilipokwenda kama kwa ajili ya semina kwa Pastor Ibrahim, ilikuwa mwezi wa, ni mwezi wa 10? Ni wa 9 mwishoni. Okay, wa 9 9. Aha, akawa ananiambia 2018 uliponiachia kanisa, nilibakia kidogo nikupigie nikurudishie kanisa lako, maana nilinishinda. Washirika wote walipoondoka wakaondoka. Mchungaji kaondoka na nenda alianza nao. Kwa hiyo akaondoka.
Lakini wakati huo tulikuwa tunafanya kanuni zile zile, tunashuhudia, tunahubiri redioni, tunapita mtaani, tunafanya ibada za nyumba kwa nyumba, kanuni zile zile. Lakini anaangalia mimi nilipokuwepo wakiwa wachache 140, 160, alafu nilipotoka wakaja 70, 60, 50 watu. Na ukafeli, kabidi wajichafue wao sasa. Point yangu iko wapi? Unapofanya biashara, tafadhali usihame biashara kwa sababu ya hasara, bali jifunze chanzo au shida iko wapi, alafu ongeza taarifa za kutosha kuhusu ya biashara. Basi unaweza kutoka unasema ninachukua nyanya pale soko la wapi, linaitwa la Tegeta, ila wale wa soko la Tegeta wao kuna mtu anawaleteaga na anawaletea yale maboksi ya nyanya kutoka mkoani. Kwa hiyo wewe unauziwa, unafikiri umesave kwa sababu unaona kama ukikompea bei inayouzwa hapo kwenye magenge ya jirani na ulionunulia hapo ni kama tofauti, lakini hiyo tofauti ni ndogo kama ungekuwa kulinganisha na kama ungeweza kupata namba za wale watu wanapoleta maboksi yao ya nyanya 1000 kwa mtu, wakakuwekea kwako 10. Umeona tofauti eh? Ungekuwa umesave zaidi, ungekuwa umeongeza faida zaidi, ila kwa sababu huna taarifa faida yako inakuwa ndogo. Hadi hapo tuko sawa? Mwambie tena jirani yako uwezo. Sasa mambo yanayoongeza uwezo. Mambo yanayoongeza uwezo. Kwa mfano, kutokuwa na uwezo sio dhambi. Huo ni ushahidi ya kwamba uko kwenye mchakato wa kukua. Kutokuwa na uwezo sio nini? Sio dhambi, ila dhambi ni kukaa bila uwezo. Jambo la kwanza ambalo linaongeza uwezo ni maarifa, ambayo kwa lugha nyepesi unaweza kuandika kwenye mabano kujifunza. Kujifunza. Kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari ule wa 5. Naomba nifungulie Biblia alafu ukiona, kwa sababu uzuri kati ya vitu ambavyo nijifunza kwenye maisha, mtu akiona imeandikwa kwenye Biblia huwa ana mashaka, ataanza kuiheshimu. Atajua kweli ni kweli ipo. Yaani neno la Mungu Bwana lina uzito wa ajabu. Aya, Mithali 24 mstari wa 5. Na wasubiri Mithali 24 mstari wa ngapi? Aya, tusome pamoja. 1 2 3. Hata kama hujafika usiishie njiani, ukajionee mwenyewe. 1 2 3.
Mtu mwenye hekima ana nguvu. Naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo.
Rudia tena.
Mtu mwenye hekima ana nguvu.
Mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa hiyo njia rahisi ya kuongeza uwezo, acha niwape siri. Kwa mfano, mnaona mimi nawasisitiza na kuambia jitahidi umalize hata kitabu kimoja kwa wiki. Si angalia video hata moja kwa siku. Unajua ninachokitaka? Ninachokitaka ni kwamba unaongeza uwezo. Hata kama una pesa una nini, kuna kitu kinaongezeka ambacho hukuwa nacho. Yaani ndio lengo langu, na kuboresha kuliko ulivyokuwa kabla ya saa moja na kuangalia ile video. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo maarifa yanaongeza nini? Sasa maarifa kwenye biashara tunaongelea maarifa ya kibiashara. Maarifa ya kibiashara unaweza ukayapata kwa watu wanaofanya biashara ya aina hiyo. Hiyo ndo eneo la kwanza la kupata watu wanaofanya biashara ya aina hiyo. Wapo. Yaani biashara ambayo haijawahi kufanywa na mtu yeyote, sijui kama ziko nyingi. Ziko chache sana za aina hiyo ambayo unafanya wewe, ziko chache. Lazima kuna mtu anafanya hiyo biashara na ana matokeo, au alishawahi kuifanya mpaka ikambadilishia, kampeleka ngazi fulani akaiacha labda. Kuna watu ambao wanataka biashara ingawa ilikuwa inatoa faida. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi kitu kitoa faida ninakikamua mpaka ninaondoka duniani. Kwa mfano nyanya zimenilipa zikanisababisha ninunue bodaboda. Siendeshi bodaboda nikaacha nyanya, na nabaki na nyanya hizi lete bodaboda ya pili. Alafu wakati unazo. Umeelewa eh? Hata Wachaga hii kanuni wanaitumia sana. Unakuta ana genge la nyanya, vitunguu, na wakati huo ni kioski cha sukari. Si unaelewa eh? Yaani lakini alianzaga na kimoja wapo, kuna kikawa kinazaa vingine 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 mpaka mwisho wa siku unakuta ni supermarket. Na nyanya lakini bado zipo pale kwa nje. Unaelewa ninachosema?
Usipoteze shilingi hata moja. Alafu uzuri ni usiache biashara ambayo umeshaifanya kwa faida. Kwa sababu gani? Una uzoefu nayo. Una uzoefu nayo. Unataka umwachie nani ukaanze kupata uzoefu kwenye mpya? Una akili mbovu wewe. Kwa hiyo ndio maana watu waache biashara ya zamani. Unaendelea nayo kwa sababu hii unaimudu, yani hii ni uhakika, akili yako imeshaijua. Kwa unapoanza mpya, hii ndio unakuwa na makini nayo sana. Hii huku inaingiza hela tu kwa sababu haina tena cha kuhofia. Hii ndio unailinda hii ya pili, wakati hii ya kwanza inaingiza nini? Pesa. Hadi hapo tuko sawa? Sasa hata kama hapo hujakashika basi wewe una hali ngumu. Nilikuwa naongelea nini? Nimeshasahau maana sina notes. Okay, maarifa yanaongeza uwezo. Sawa. Sasa maarifa nimesema kwanza unayapata wapi tena? Kwa watu ambao, kwa kujifunza kwa watu ambao wanafanya, yani wapo. Sio mwingine atasema wewe hakuna atakaye kuambia siri zake za mafanikio. Sio wote ni wagumu hivyo. Kuna watu wengine atakwambia, atakupa hela lakini atakwambia cha kufanya. Ukifanya hongera, usipofanya utajijua, kwa sababu haogopi, anajua zaidi yako, ameshatangulia mbele hatua nyingi. Ni kwa mfano kama mimi mtu aseme mtumishi wa Mungu, ulifanyaje kufika hapa? Nitamwambia umeangalia video zangu ngapi? Kwa sababu karibu kwenye kila video ninasema siri fulani. Kwa hiyo kama angekuwa anaangalia video zangu tangu chini, asingehitaji kufunga safari kutoka aliko aje akae na mimi eti wiki nzima niambie na nini na nini. Sababu kila kitu kila siku nashare yale yale. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wana moyo wa kushare. Yaani wanajisikia kabisa huru na anasikia baraka kwamba mimi ni sababu ya kupiga hatua. Ingawa kuna wale ambao wanataka nifaulu peke yangu. Unajua tulikuwa nao hata kule shuleni. Ingawa ni vizuri ni kwamba kila mmoja faulu kivyake vyake, lakini tunachomaanisha ni kwamba yani yeye anataka awe wa kwanza. Yaani hataki kupitwa na mtu wala hataki. Kwa hiyo bora sasa kuna wale wengine ambao kwenye mtihani ndio umuoneshe mtu kwenye mtihani, lakini warau kwenye discussion wapi unawafundisha kwa bidii. Kila kitu unachokijua unahakikisha wanajua. Kama ni paper nzima itakayotoka mmeshaisolve wote vizuri kwa uaminifu. Sasa hiyo ni kazi yao kwenda kujaza majibu. Sasa kuna wengine ambao hataki hata hiyo. Anakuambia hata mimi hiyo sijui. Alafu unashangaa kwenye mtihani kapata. Hujawahi kusikia sasa hivyo? Sasa wapo wa hivyo, lakini pia kuna watu ambao wana moyo wa kutoa. Kwa hiyo sio kasema nilikuwa nataka kufuga kuku wa kienyeji lakini sasa nikafikiri nani atakaye kuambia siri zake za kuku wa kienyeji. Jibu rahisi, mtu yote ambaye anajua uwezo ukalisha Dar es Salaam peke yako. Utalisha Dar es Salaam kuku wa kienyeji peke yako. Hata walikuwa ni wa kisasa, utaweza wewe mji mzima. Haya. Kwa mtu yote ambaye anajua maendeleo, anasikia raha kwamba nimeshawafundisha biashara watu 20 na wanaona wanafanya vizuri. Kwa hiyo wapo watu ambao watakufundisha, wapo watu wanafanya, wewe mfuate. Hata kama anasema mimi darasa langu nalipia hela, lipia hela. Si unakuwa mjinga kwa muda. Ukishajua si umemaliza. Unajua anachojua, unaongezea na vya kwako ulivyokuwa navyo. Si tayari uko mbele yake. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kafanyie kazi haya mambo. Katafute watu wanaofanya kitu unachofanya. Acha ujuaji, acha ujeuri. Mungu alinipa wazo la mwenyewe. Yaani ile wazo nimelidownload kutoka mbinguni kabisa. Kwa hiyo haya, nenda kamuulize Mungu tena akwambie kinachofuata ITV. Kama sio mizengwe. Kuna watu wana viburi, anakuambia Mungu mwenyewe aliniambia kabisa. Haya, nenda kamuulize tena hatua inayofuata. Yesu, wewe ni mjuaji. Kuna vitu unaweza kaenda kumuuliza Mungu hata kwa mfungo wa siku 7, kumbe vilikuwa ni vya kukaa na mtu dakika 5 tu. Kile kile ambacho utakuwa dakika 5 na mtu kwa unyenyekevu, ndio kile kile ambacho Mungu atakwambia kwa kufunga siku 7. Haya. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafanyaje? Wanafanya vitu vya aina yetu wapo. Lakini ya pili ni kwa kujitafutia mitandaoni, kwenye vitabu, kujitafutia maarifa, kujitafutia maarifa. Tunaishi kwenye dunia ambayo hata ukienda ukagoogle namna ya kuwa mchawi unaweza ukapata. Sema wewe smartphone yako sasa hii ina vichekesho joti si masanja nini nini, yani vituko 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 vitu vya ndio simu yako imejaza, yani bando lako naishia kwenye vitu vya kijinga jinga.
Ila ukisema ugugo chochote utapata. Yaani hata ukisema soko la dhahabu Dar es Salaam, wanunuzi utashangaa wanakuletea wapo. Sasa kuna kitu gani ambacho hakipatikani kwa dunia hii? Ni labda usitaki. Lakini ile kwamba unaweza ukagoogle mitandaoni haikufanyi hiyo, usije ukasema mimi ni mtu wa kujitafutia kila kitu. Kama kuna watu bwana, usijilazimishe kugoogle. Google inaweza ikawa na taarifa chache, ila wanaofanya wana taarifa nyingi. Kwa hiyo hakikisha pia una watu wanaofanyaje? Wanaofanya. Wanaofanyaje? Wanaofanya. Wanaofanya, alafu pia jitafutie. Kwa hiyo ukija ukacombine vyote viwili, taarifa za wanaofanya jumlisha na ulichotafuta mwenyewe, nafikiri kwa haraka wala hata kama sio 100% utakuwa hata na 60 za kufanya vizuri. Hapo tuko sawa? Tuko sawa? Kwa jambo mojawapo la muhimu sana, maarifa yanaongeza nini? Uwezo. Jambo la pili linaloongeza uwezo ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu. Ukitaka kujua kuhusu mkono wa Mungu nini namaanisha nini? Hizo huwa zipo lakini chache chache sana za mkono wa Mungu. Ni chache sana. Isaya sura ya 40 mstari wa 28 hadi 31. Isaya 40 28 hadi 31. Tusome. Isaya 40 28 hadi 31. 1 2 3 waliofika. Isaya 40 28 hadi 31. 1 2 3.
Je, wewe hukujua?
Je, wewe ukujua?
Hukusikia?
Ukusikia?
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa. Hii ni advantage ambayo ninyi wafanyabiashara mliookoka mnayo, ambayo wapagani hawana. Mtu aliyeokoka unaweza ukaongezewa uwezo kwenye biashara wa kiakili, wa ufahamu wa nini cha kufanya kutoka kwa Mungu kabisa. Sasa wengi sio kwamba lazima Mungu akutokee kwenye ndoto, haya kauze nyanya vitunguu namna hii. Yaani inaweza ghafla unaweza ukamwomba hata Mungu, alafu ghafla unapita mtandaoni ukakutana na video inayozungumzia jambo ulilokuwa unalitaka. Ndio tayari Mungu amejibu. Wengi wanafikiri Mungu atatokea huko anapita kabisa. Wewe jiulize, mtu hujawahi kumsoma, umjui, hujawahi kutazama video yake, alafu ghafla unaiangukia ba. Unafikiri ni bahati mbaya eh? Kila jambo duniani lina kusudi. Ndio maombi yamejibiwa hapo. Unaelewa vizuri? Lakini kingine, maandiko yanatueleza ya kwamba Mungu atatupa akili katika mambo yote. Sio kama unafahamu. Ile iko wapi hiyo? Nione kama kuna watu wanafahamu. Timotheo wa pili, halafu sura ya ngapi? Sura ya pili Halafu mstari wa ngapi? Wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi, yafahamu sana haya nikuambiayo, kwa kuwa Bwana atakupa akili katika mambo yako mangapi? Sasa si ndio uwezo hapo umeongezwa? Haya, atakupa mifano halisi ya watu walioongezewa uwezo, waliopewa uwezo wa ziada mahali ambapo walikuwa hawana uwezo. Wa kwanza kabisa ni Yusufu. Farao kaota ndoto. Mwenye ndoto kaota haelewi maana. Mwingine kaja kapewa uwezo na Bwana. Kapewa uwezo na Bwana wa kuweza kuelewa. Wewe nikuulize, ng'ombe 7 watakuwaje mwaka mmoja mmoja? Kila ng'ombe ni mwaka. Kuna logic gani hapo? Umepima nini? Umepima ukihesabu hata mkia, pembe, nini, macho, pua, midomo, sidhani kama inafika 12 tuseme kwamba alipojumlisha viungo vinavyoonekana vya ng'ombe ni 12 ndio mwaka. Hakuna hata logic, hakuna hata. Lakini ukimuuliza Yusufu, ulijuaje kwamba ng'ombe mmoja anawakilisha mwaka mmoja? Atakwambia sina maelezo ya kuelezea, lakini kuna namna hivi nilijikuta nimejua. Sasa ndivyo ilivyo hata kwenye biashara, ukimwomba Mungu unaweza ukajikuta umejua, alafu hujui umejuaje. Hiyo inanitokea mara nyingi. Nataka kufanya jambo fulani, sijui, nikimwomba Mungu najikuta nimejua bila kujua nimejuaje. Ukiniambia umejua, sijui, lakini ndio nikajua. Umeelewa vizuri eh?
Haya, mwingine ni Danieli. Si unafahamu? Aliota ndoto Bwana Nebukadneza, alafu akasahau. Akasahau, alafu akaita watu akaambia, niambie nimeota nini? Jibu lilikuwa rahisi, kama wewe uliota umesahau, sisi ambao tukuwepo tutajuaje? Akajaribu akashindwa, akaitwa Danieli na wenzake. Walipoitwa akasema, tunaomba utupe muda tuombe. Wakajitenga pembeni wakamwomba Mungu. Walipoomba Mungu akawafunulia. Sema katika maono ya usiku Mungu akawafunulia, akawaletea ndoto aliyoota na akawapa hadi tafsiri. Kwa maana yake Mungu aliwapa uwezo wasiokuwa na uwezo. Hadi hapo bado kuna swali, kuna mambo hujaelewa kuhusu Mungu kumwongezea mtu uwezo? Hapana, inaeleweka mbona? Kwa tofauti yetu sisi na wale wengine, hapo ndipo inapopaswa kuanzia. Wakati watu wanasema corona imeharibu sana biashara, wewe ndio unapaswa kustawi katikati ya corona. Unajua kwa nini? Mwanzo 26. Unaweza ukaisoma yote. Mwanzo 26 yote. Kuna mtu corona iliingia wakati wake. Ile sio corona kama hii. Yaani maana yake kuna janga lilitokea likaathiri uchumi. Anaitwa Isaka. Solution pekee iliyokuwepo ni kwamba watu wakimbilie Misri kwa sababu kuna unafuu wa maisha. Lakini pale pale kwenye janga Bwana alimpa wazo. Akamwambia usiondoke, kaa hapa hapa. Akamfungua akili katikati ya ukame. Mungu akampa mbinu ya kupanda mbegu katikati ya ukame, akavuna kipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki akawa mkuu. Si mnafahamu? Ungemuuliza umejua, ulijuaje kwamba hapo kuna uwezekano wa kutoboa? Hata mimi nilikuwa sijui, nishakuwa kama ninyi tu. Sema tu kilichonisaidia kuweza kutoboa ni vile tu ni mtiifu kwa Mungu. Kwa hiyo kaniambia hivi, kila mfanya biashara Kariakoo analalamika, na mimi nimeona tuingie kwenye tume ya malalamiko wote. Kwa hiyo tumetengeneza timu ya malalamiko na wanalalamika na mimi nalalamika, tunalalamika. Sio mimi tu, ni wote tunalia. Hali ngumu imetukuta wote. Tayari ukishajiunga na wali yao, tayari Mungu anakuacha. Yaani wewe, yani labda tutumie maneno haya ya maarufu, my case is different. Rudia haya maneno. Sema tena kwa sauti. Ukitaka kujua kwamba ni ukweli, ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi ya 91 maandiko yanasema ijapokuwa 10,000 wataanguka mkono wako wa kuume na mkono wako, lakini mabaya hayatakupata wewe. Maana wewe uone kwamba kesi yako ni tofauti. Kwani hao walio 10,000 sio watoto wa wanawake wengine wa mazao kunyonyesha, hawakuwazaa kwa uchungu? Kwa nini Mungu ampendelee huyu jamaa, yeye abaki, yani the only man standing, 10 huku elfu huku? Maana yake watu 11,000 wamekufa, lenyewe limebaki limesimama. Yaani kana kwamba ule mchezo mzima ulihusu hasara zinazopita. Huoni kwamba huyu jamaa kesi yake ni tofauti? Kadhalika ndivyo alivyo kila mtoto wa Mungu, jambo lake ni tofauti. Hadi hapo tuko sawa? Kwa sababu kaniambia yani kila mmoja amechanganyikiwa, yani hapa hatujui tufanye nini. Unasema wewe, of course asilimia kubwa amechanganyikiwa, sema tu mimi ninajua cha kufanya. Unajua cha Mungu yuko ndani yangu. Sasa mbona unaanza kujaza? Sisi watu wa ufalme hatuna haraka. Ya naendelea kutengeneza vitu nikija kwanza. Ya lazima wao ongea hata lugha zinazoonyesha kwamba unamjua Mungu. Sio unalia na wanaolia. Kwa sababu sisi tuna tabia ya kutumia maandiko vibaya. Kwa mfano, lieni na waliao. Yesu hakumaanisha kwamba na nyie tengenezeni msiba. Alimaanisha hivi, wahurumie ambao wamepatwa na msiba, ila huku kwenu haupo. Ndio maana yake. Yaani kwa kweli wanaposikitika wao pole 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 pole, haina shida. Ila huku hatuhusiki. Ndio maana alieni na yaani msio wakatili. Onyesha kwamba na nyie mna utu. Umeelewa eh? Sio lieni na wanaolia na ameweka matanga na mimi kesho ninayo. Sasa hiyo sio lia. Hiyo ni kwamba lia peke yako na yule aliye peke yake. Ila si ndio ambavyo watu wanatafsiri maandiko sasa. Hakuna kitu ambacho kinatokea wengine ambacho kinakuhusu sana wewe kama mwana wa Mungu. Kwa sababu acha nijaribu kukufikirisha. Kikawaida ungemuuliza mwanadamu yoyote, Adam na Eva wana nguo hawana? Watu wangesemaje? Wako uchi. Si sawa? Si sawa?
Lakini walipomwambia Mungu, tumesikia sauti yako tukaogopa kwa kuwa tuko uchi, Mungu aliwajibuje? Ni nani kawaambia ninyi mko uchi? Yaani maana yake mimi Mungu siwaoni uchi. Kuna viwango vyangu mimi na ninavyo, hata kama kwa wanadamu wanaona hivyo au wanasema hivyo, kwangu ni tofauti. Maana yake nilikuwa nakuja kuwatembelea mkiwa uchi, na maana mimi nilikuwa sioni. Yaani leo wenyewe nimejifanya wastaarabu sana. Umepata picha? Sasa haijalishi uchumi wa wengine unakwendaje, watu wanapata hasara kiasi gani, haikuhusu. Ni nani kakwambia uchumi ni mbaya? Ni Mungu? Ni wanasiasa? Ni wanasiasa. Kwa hiyo wanasiasa ni Mungu siku hizi? Tangu lini? Hadi hapo tuko sawa? Kwa hiyo hizo ndio njia kuu mbili za kufanyaje, za kuongeza uwezo. Mbili. Moja ni nini? Maarifa. Ya pili ni nini? Mkono wa Mungu. Tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya wafanyabiashara hawa wakubwa. Ni swala la muda tu. Shuhuda za ajabu zitaanza mahali hapa. Ninakuamini Mungu kwa sababu hakuna mahali ambako neno lako limewahi kuhubiriwa na uwezo wa Bwana usiwepo. Maandiko yanasema naye Yesu alikuwa akifundisha na uwezo wa Bwana ulikuwepo ili apate kuponya. Kwa hiyo na hapa tulikuwa tunajifunza kwa neno lako. Hatujazalisha kanuni nje ya neno lako. Kwa hiyo uwezo wako uko mahali hapa ili upate kubariki, upate kuinua, upate kupandisha, upate kujizalishia wafanyabiashara viwango vya dunia katika jina la Yesu wa Nazareti. Kimaalum Bwana, natamka nguvu ya kuzalisha uwezo, ya kuongeza uwezo ije ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu.
Amen.
Kimaalum kabisa kwa nguvu za Roho Mtakatifu natamka neema ya kuwaona na kuwajua watu wa kujifunza kwao katika jina la Yesu.
Amen.
Maana imeandikwa, ingawa Bwana atakupa chakula cha taabu na maji ya uchungu, lakini walimu wako hawatafichwa. Walimu wako kwenye eneo la biashara, naomba Bwana walete ghafla katika jina la Yesu aliye hai. Unaoweza kuwaona uso kwa uso na unaoweza kutazama hata video zao, semina zao, Bwana akukutanishe nao kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini kingine, ninaomba neema ya Mungu ya kuendelea kufanya kitu sahihi, nidhamu. Ninakataa roho ya kuanza vitu na kuishia njiani. Ninakataa kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakutenga na hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautaacha biashara yote kwa sababu malengo ya faida hayajatoka. Hautaacha biashara yote kwa sababu umepata hasara kwa namna moja ama nyingine. Utaendelea kufanya na kufanya katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, wala msichoke kutenda mema, kwa maana mtavuna, mtapata matokeo msipozimia moyo. Pokea neema ya kuendelea kufanya mambo sahihi bila kujali mazingira na hali. Pokea nguvu ya kuendelea kufanya bila kujali watu wanakuelewa hawakuelewi, katika jina la Yesu aliye hai. Unapoondoka mahali hapa, nenda na nguvu za Mungu za kustawisha wiki ijayo katika jina la Yesu. Nenda na nguvu za Mungu za kufanya umiliki malango ya adui zako katika jina la Yesu aliye hai. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu yakawezekane kwako kwa nguvu ya neno ulioondoka nalo mahali hapa katika jina la Yesu. Daudi alisema neno moja tu nimelitaka kwa Bwana. Ikiwa neno moja tu Daudi alilitafuta akiwa anajua nguvu ya neno, neno hilo ulipata kwa Bwana likupeleke hatua nyingine kwenye biashara zako, likupeleke hatua nyingine kwenye uzalishaji wako, likupeleke viwango vingine katika mzunguko wa masuala mazima ya fedha katika jina la Yesu. Bwana akufanye kuwa sauti ya uchumi katika mji wa Dar es Salaam. Bwana akufanye kuwa sauti ya uchumi katika taifa la Tanzania. Bwana akufanye kuwa sauti ya uchumi kwenye eneo unakofanyia kazi, unakofanyia biashara zako katika jina la Yesu aliye hai. Mamlaka katika ulimwengu wa roho, falme wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya wakuheshimu kwa jina la Yesu aliye hai. Isiweko nguvu inayoweza kuzuia mzunguko wako wa fedha katika mji wa Dar es Salaam wala katika taifa hili la Tanzania. Kila utakapokanyaga nyayo zako Bwana amekupa katika jina la Yesu. Kila mara utakapokanyaga Bwana atakupa kumiliki katika jina la Yesu. Unaondoka na nguvu ya Mungu ya kuweza kukamata mzunguko wa fedha katika jina la Yesu aliye hai. Kama una imani na unajua mambo yamekuwa halisi kwako, sema amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mguse jirani yako mmoja kulia kushoto, mwambie hongera mfanyabiashara mkubwa na mwekezaji. Usijali, hii ni kanuni. Maandiko yanasema tunayataja yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Wewe una wasiwasi wa nini? Mungu anatangaza mwisho tangia sasa. Shida iko wapi? Mwambie tu wewe hongera mfanyabiashara mkubwa na mwekezaji, wala usipoteze chochote, kwani hata maneno unayalipia yanakuuma sana kuyasema. Bwana Yesu awabariki, mwende salama. Ijumaa tunamkesha jamani, eh? Ijumaa iliyopita hii mahudhurio yamekuwa hafifu, lakini kwa sababu pastor kutangaza vizuri, maandalizi yanakuwa mazuri. Naomba tafadhali Ijumaa ijayo tuje kwa uaminifu, eh? Njoo tuombe. Kanisa la kwanza, wa Pentekoste wa kwanza, kila Ijumaa ilikuwa ni siku ya maombi. Watu walikuwa, ndio maana yale ulikuwa unakuta hata ni mshirika wa kawaida, lakini akianza kuomba mapepo yanalipuka kule kote kwa majirani. Na anatoka bila kuombewa na mtu. Kwa sababu ya mlokole mmoja kwenye mtaa. Siku hizi unaweza kukuta mtaa mzima, nyumba karibu kila nyumba ina mlokole, lakini nguvu za Mungu zero. Kwa nini? Kwa sababu tumeziacha zile njia za zamani, mapito ya baba zetu. Turudi tumtafute Mungu. Mungu anapatikana. Maandiko yanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Sawa sawa. Tafadhali Ijumaa tuje eti. Ijumaa nipo mimi. Kwa hiyo tukutane hapo. Mungu awatunze. Mwende salama. Asante. Maliza, eh? Ile kijana wako, eh? Okay, sawa. Yeyote.